Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari za asubuhi, ni AyoTV magazeti kwa siku nzuri kabisa ya Jumamosi ya tarehe 19 ya mwezi wa 8 2017, ambapo tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuzijua zile habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, ambayo umetufikia hapa mezani kwetu, yakiwemo magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na udaku. Mimi ni Alice Tupa na wakaribisha sana. Na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kupitia ukurasa wa mbele, kuna habari nyingi kabisa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi, na moja kati ya habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kupitia ukurasa huu mbele wa gazeti la Nipashe inasema mambo 10 yaliyompa cheo kinara Makinikia. Ni Profesa Mruma alikumbuka katika uteuzi mpya wa Magufuli, ndiye aliongoza kamati iliyofichua upigaji matrilioni migodi ya dhahabu. Habari hii tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema alikuwa mwenyekiti wa kamati teule ya kwanza rais iliyofichua upotevu mkubwa wa mapato katika usafirishaji wa mchango wa madini Makinikia kwenda nje ya nchi. Profesa Abdul Karim Mruma ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kampuni ya kuhifadhi mafuta TIPA, huku wachambuzi wa masuala ya uongozi wakitaja mambo 10 kuwa chanzo cha uteuzi wake. Mambo hayo 10 na mambo mengine mengi mengi yameelezwa kupitia ukurasa huu wa pili. Unaweza kupata nakala gazeti la Nipashe ukaendelea kuisoma habari hii kwa kirefu zaidi. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi inasema ni umafia kama wa filamu, mauaji ya Msauzi Dar, ameminiwa risasi usiku akiwa Masaki, polisi wajitosa, majangili wahusishwa. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe nasema kifo cha mwanaharakati kinara kupambana na ujangili wa tembo raia wa Afrika Kusini maarufu South Wayne Lota mwenye umri wa miaka 52, kama filamu zile za unyama wa kimafia kwa namna kilivyotokea jijini Dar es Salaam juzi eneo la Masaki. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilithibitishwa na polisi ni kwamba wauaji wa Lota walionekana kumfuatilia muda mrefu kwa mbinu za kihalifu za hali ya juu, wakamwekea mtego kisha wakafanikisha mauaji yake kwa kumpiga risasi kadhaa mwilini ambazo mwishowe ndizo zilizomsababishia umauti. Aidha, inaelezwa kuwa mtu aliyejifunika uso kwa namna ile ile wanavyoonekana kufanya maninja kwenye filamu za kibabe ndiye aliyefanikisha unyama huo baada ya kumwekea kizuizi marehemu Lota majira ya saa 5 usiku wakati akiwa barabara katika eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe nasema ugonjwa wa Manji waahirisha kesi yake. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imepiga kalenda kesi ya uhujumu uchumi na mkabili mfanyabiashara Yusufu Manji baada ya kushindwa kufika mahakamani kwa madai kuwa mgonjwa. Kesi hiyo ilitajwa jana mbele ya hakimu mkazi Godfrey Mwambapa baada ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa na udhuru. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo tunaziangalia kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe ni habari inayosema polisi kibao mkutano wa Chadema da, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inayosema machozi ya furaha majeruhi la Vincent wa Kitua, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Pia serikali yashusha bei ya mbolea, watoto darasa la 3 wafariki wakijenga shule yao. Na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Yanga wajitabiria kuizima Simba. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana kupitia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumamosi, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu pia kwa siku ya leo, ambapo habari kubwa nasema Lissu aibuka na Bombardier, adai imekamatwa Canada na anaidai serikali mabilioni ya fedha. Yeye mwenyewe adai anafuatiliwa na polisi kila anakokwenda. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia hii habari kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa wa 4 nasema mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu ameibuka na madai mapya akisema ndege ya tatu aina Bombardier Q400 iliyotarajiwa kuwasili nchini mwishoni mwa Julai imekamatwa nchini Canada kwa amri ya mahakama kutokana na deni la dola za Marekani milioni 38.7 sawa na shilingi bilioni 87 ambalo serikali inadaiwa na mkandarasi iliyomfukuza nchini mwaka 2009. Amesema amri hiyo imetolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi baada ya mkandarasi Stirling Civil Engineers Limited kufungua shauri akishtaki serikali ya Tanzania kwa kuvunja mkataba wake wa ujenzi wa barabara kutoka Wazo Hili mpaka Bagamoyo mwaka 2009. Jana gazeti la Mtanzania lilimtafuta waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ili kuzungumzia swala hilo, lakini akasema atafutwe kwa siku ya leo kwa sababu tayari yupo nyumbani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema manusura la Vincent Tabasam chozi la furaha. Ni habari picha hiyo ambayo pia amepigwa hapo kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania, na habari hii kwa undani zaidi unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Pia kuna habari inasema serikali ya wasaka wauaji kinara vita ya ujangili. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 2. Profesa Mruma wa kamati ya Makinikia teuliwa tena, lakini pia polisi wafyatua risasi kuokoa jokofu kwenye bomoa bomoa. Ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 2. Pia kuna habari inasema mtihani mgumu kwa Landamina umoji huu hapa. Habari hii ya michezo inaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 32, na katika pia ukurasa wa 5 kuna habari nyingine inasema nafasi za vigogo 12 walioondolewa NSSF zatangazwa. Zote ni habari kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Uhuru pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa inasema wingu zito, kifo cha Wayne Lotter, adaiwa shahidi kesi ya Malkia wa Tembo, mkurugenzi wa upelelezi naye atoa neno. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema Wayne Lotter aliyeuawa anatajwa kama shahidi muhimu katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili raia wa China Yang Feng Glan mwenye umri wa miaka 66 maarufu kama Malkia wa Tembo. Taarifa za kuaminika ambazo gazeti hili limezipata zinadai kuwa Lotter alikuja nchini kwa ajili ya kutoa ushahidi kwenye kesi hiyo inayomkabili Malkia wa Tembo na wenzake wawili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Lotter aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kwenye mwili wake alipotoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere wakati akienda nyumbani kwake Masaki, na kabla kifo chake watu wa karibu na mwanaharakati huyo ambaye alifanikisha kukamatwa kwa Malkia wa Tembo alikuwa akiwindwa na majangili sehemu mbalimbali duniani. Habari hii ni kubwa zaidi ambayo imeandikwa kupitia magazeti mengi ya Tanzania kwa siku ya leo, na pia kupitia gazeti la Uhuru unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema ushirikiano Tanzania Cuba kuendelezwa. Habari hii imeandikwa kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa huu wa mbele, lakini inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Pia kuna habari picha inasema wanafunzi la Vincent wamaliza watu kia, waliza watu kia. Habari hii pia kama unavyoiona kupitia ukurasa wake wa mbele, unaweza pia kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. JPM ampa jukumu tena Profesa Mruma, ni habari nyingine hiyo, na zote habari hizi zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo tukilitazama kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inayosema waliopokwa viwanda washindwa kujitetea. Ni habari kubwa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Pia JPM awateua maprofesa watatu wakuu wa mashirika, na habari hii tukiangalia kwa ufupi kupitia ukurasa huu mbele nasema Rais John Magufuli amewateua maprofesa watatu kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Taarifa iliyotolewa na mwandishi wa habari wa rais msaidizi Emmanuel Buholela kwa vyombo vya habari jana ilisema Rais Magufuli alimteua Profesa Abdul Karim Mruma kuwa mwenyekiti wa kampuni ya kuhifadhi mafuta TIPA, na Profesa Mruma ni mtendaji mkuu wa wakala wa jiolojia Tanzania. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema polisi ya hapa kunasa wauaji kinara vita dhidi ya tembo. Kama nilivyosema hapo awali, ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele na magazeti mengi. Na kwa ufupi zaidi nasema jeshi la polisi limesema linafanya uchunguzi kuhakikisha linawatia mbaroni watu waliompiga risasi na kumuua mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la Palms Foundation Wayne Lotter jijini Dar es Salaam juzi. Lotter ndiye aliyefanikisha kukamatwa kwa mfanyabiashara kinara Lotter ndiye aliyefanikisha kukamatwa kwa mfanyabiashara kinara wa meno ya tembo Yang Feng Glan maarufu kama Malkia wa meno ya tembo hivi karibuni baada ya mhalifu huyo kusakwa kwa muda mrefu katika mataifa mbalimbali duniani. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema waliounguliwa vibanda Mbeya wazua vurugu wadhibitiwa. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3, lakini kwa ufupi zaidi imeandika vurugu kubwa zimezuka kati ya jeshi la polisi mkoani Mbeya na wafanyabiashara Waliounguliwa katika soko la Sido jijini Mbeya baada ya polisi kutumia mabomu ya machozi ya maji na kuwasha kuwatawanya. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 3 kama nilivyosema hapo awali, unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo Jumamosi, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele kwa habari kubwa anasema Bombardier yetu yadaiwa kukamatwa, Lissu asema iko hatarini kupigwa mnada, Canada anika ushahidi, serikali yapigwa butwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia shahidi muhimu kesi ya Malkia wa Tembo wauawa ni habari nyingine hiyo ambayo imepewa kipaumbele ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Mamia wa walaki manusura Lucky Vincent ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3. Yusuf Manji augua gerezani, lakini pia wanafunzi 22 Mirambo kotini kuharibifu. Habari ya michezo kwa siku leo kupitia gazeti hili la Tanzania Daima inasema Yanga yamaliza kutesti mitambo. Ni habari zote hizo ambazo zinaendelea kwa ukurasa za ndani mwa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika Lissu aizulia jambo Bombardier. Mwanasheria huyo wa Chadema amedai ndege hiyo iliyonunuliwa na serikali imezuiwa Canada. Ni habari hiyo kubwa ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema zuio bodi ya CAF Lipumba la zingirwa na mapingamizi mahakamani. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema wafanyabiashara soko la Sido Mbeya walianzisha. Ni habari pia ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari picha inasema asanteni sana ambayo inaonyesha watoto wale manusura waliopata ajali, ambayo inasema wanafunzi watoto wa shule la Vincent walionusurika katika ajali ya Mei 6 mwaka huu, Wilson Tarimo, Dorini Mshana na Sadia Wadhi wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA baada ya kuwasili jana wakitokea Marekani walikokwenda kutibiwa. Kama mnavyoiona picha hii inavyoonyesha kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Pia kuna habari zinasema serikali hakuna kichwa shamba la Rais Mwinyi. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 2. Pia hofu inayotawala barabara Morocco Mwenge ni habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 8. Kuna habari ya kiburudani inasema Vanessa Mdee Harmonize waongoza kwa kupendwa. Pia habari ya kimataifa inasema macho yote kwa Kenya sasa kwa jaji mkuu. Sasa ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi kwa siku leo. Unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoona kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo Jumamosi kuna habari tu nyingi za burudani na udaku, lakini pia kupitia ukurasa kwa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti la Risasi na kwa kupata nakala ya gazeti hili. Gazeti la Sani vile vile kwa siku ya leo kama mnavyoliona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia kupitia ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Sani. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Champion, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo moja kwa moja tukianza na gazeti la Champion limeandika Shishimbi atua Pemba, Yanga kamili gado. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Kichuya asema ajibu atatusumbua ni habari nyingine hiyo pia. Manji bado ngoma ngumu, lakini pia kisa ninja mashabiki wataka kuzichapa ni habari nyingine hiyo pia unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa ndani ya gazeti hili la Champion. Tunamalizia na habari nyingine inasema Umoja sema mnachonga, Okwi ataitungua Yanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Real Madrid yarudi kwa De Gea ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi. Lakini pia Ronaldo anukia uchezaji bora FIFA, Costa bado kizunguzungu Chelsea, na zote ni habari zote hizo za michezo za kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Shishimbi atua Pemba, Msimbazi atikisika. Habari hii ni kubwa kabisa, unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mavugo Boko kuanzia benchi, lakini pia Msokoto bangi ya Wema utata, na habari picha ambazo zinaonyesha Shishimbi akitua Pemba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema safari ya Coutinho kwenda Barcelona, bonge la sinema. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi na iko peke yake katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na gazeti la Bingwa ambapo kupitia ukurasa wa mbele imeandika kuelekea ngao ya jamii, Yanga kicheko Simba. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari unasema First 11 ya mpasua kichwa Umoja, ni habari nyingine hiyo. Lakini pia wachezaji Yanga wala kiapo, Sanchez njia nyeupe Man City, ni habari ya kimataifa hiyo. Lakini pia Man United ni msikieni Matic, na ni habari hiyo nyingine pia ambayo imeandikwa kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari unasema msikie Matic anachosema kuhusu Man United, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23. Pia habari nyingine inasema sirudi, Costa piga zoezi kivyake Brazil, awaambia Chelsea harudi ng'o, na ni habari hiyo pia ambayo inaendelea kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Durant asema sitakwenda kwa Donald Trump, lakini pia Sanchez majeruhi aitwa Chile, Guardiola kujaribu tena kwa Evans. Ni habari zote hizo za kimataifa ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati kwa siku ya Jumamosi katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, pia kwa kutosahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.